Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania. Kumbuka baada ya kile ambacho kilichotokea jana kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kwenye mechi ya Simba dhidi ya Azam FC baada ya sare ya bao 1-1, afisa habari wa Simba anasema najua wengi tumeumizwa na matokeo ya jana na tumechukizwa na baadhi ya matokeo katika mchezo, lakini hayo yote tunawaachia wenye mamlaka yao. Sisi kama sisi tujikite na mchezo ujao dhidi ya Geita Gold utakaopigwa Jumatatu ya Februari 12 katika dimba la CCM Kirumba, hapa hapa ambapo tumetoka kupoteza alama mbili muhimu dhidi ya Azam baada ya kuvuna sare ya goli 1-1. Simba ambao watashuka Februari 12 katika dimba la CCM Kirumba kucheza na Geita Gold mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ahmed Ally anasema wamechukizwa na wameumizwa sana na matukio ya jana. Isivyo bahati, huyu ndiye yule ambaye tunayemfahamu. Chama ni mmoja tu. Kama Chama karejea, sema vyovyote utakavyo, lakini Clatous Chota Chama ameendelea kuwa mtu muhimu zaidi katika kikosi cha Simba baada ya jana kuiokoa na kipigo katika sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mwamba wa Lusaka akicheza mechi yake ya tatu baada ya kumaliza kuitumikia ile adhabu ya kufungiwa ama kusimamishwa na viongozi wa Simba na klabu hiyo kwa utovu wa nidhamu. Alifunga bao kali la free kick iliyokwenda moja kwa moja wavuni katika dakika 91 na kuipa Simba pointi moja iliyobakisha katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 30 nyuma ya Azam na Young Africa, huku wanalambalamba wakiwa nyuma ya Young Africa wakicheza mechi moja zaidi. Hivyo basi Clatous Chota Chama ni Simba na Simba ni Mwamba Lusaka. Ni afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akisema hayo kuelekea mchezo wao wa kesho kutwa dhidi ya Geita Gold. Uwanja ni ule ule wa CCM Kirumba jijini Mwanza ambapo wamelazimishwa sare na Azam FC, huko Simba Sports Club wakionyesha kutokubaliana na maamuzi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko kwenye mchezo wa jana ambapo aliwanyonga kwa kuwanyima mkwaju wa penati.